Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washikaji wangu sehemu zote mlipo, kuna mengi tu ambao leo ningependa tuweze kuyazungumzia. Mwanzo kabisa, kama unajiunga na DURB Radio hapa kwenye Facebook kama kwenye YouTube, kama ni Facebook hakikisha kwamba unatufollow, unatufuatilia pale ili tuweze kupata following kubwa, tupate motivation, motisha ya taarifa ambazo tukuletea pale kwenye YouTube. Vile vile tutafute @DURBRadio, kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu pale, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Mie ni Ite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, kama unavyojua mimi napenda kutabasamu, kile ambacho nisichokienzi labda ni unzimbwega fresh. Kuna mambo ningependa tuweze kujadiliana leo, haswa kwa ulingo wa siasa. Na singependa kuchukua muda mwingi sana. Imefika muda ambao lazima tuelezane ukweli. Tuache kudanganyana, tuache kuogopa kwamba labda tutakaposema kitu labda itaweza kuzua uzushi. Hapana. Kila mtu ana haki ya kuweza kumshabikia anayetaka kumshabikia. Lakini unapomshabikia mtu, jua kwamba pia naye ni binadamu, ana kasoro zake, anaweza akakosa. Hivyo basi kubali kukosolewa. So leo hii nataka tuweze kuangazia siasa za serikali hapa nchini Kenya, serikali na upinzani ambao ndio Azimio la Umoja wa Kenya, ambaye kiongozi wao na kinara wao ni Raila Amolo Odinga, na serikali ambayo inaendeshwa naye His Excellency Rais Daktari William Samoei Ruto. Wakati kulipokuwa na uchaguzi mwaka jana, na uchaguzi ukafanyika, matokeo yakaweza kutokea, na aliyetangazwa kuwa mshindi ni Rais wa sasa William Samoei Ruto. Ingawaje upinzani waliona kwamba hapana, mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kuona kwamba hapana, haki haijatendeka kutoka kwa tume ya uchaguzi na mipaka ambayo ni the IEBC, the Independent Electoral Boundary Commission. Wakawasilisha kesi kwenye mahakama ya juu nchini, the Supreme Court, na verdict ilivyotoka ni kwamba waliweza kuishikilia na kuweza kukubaliana kwamba uchaguzi uliofanyika na ishara zote zaonyesha kwamba aliyekuwa mshindi na aliyetangazwa mshindi basi inasalia kwa vile, ambaye ndiyo Daktari William Samoei Ruto. Na katika labda pale majibizano walipokuwa wanafanya kesi yao pale kwenye koti, kuna swali ambalo liliweza kuulizwa. Hebu tueleze jinsi unavyosema ati makosa yalifanyika kwenye uchaguzi. Hebu tupatieni mfano, kwa sababu kulikuwa kuna maejenti wa pande zote. Unaona, tuelezeni jinsi ambapo mtu labda angechukua saini, maanake mtu alikuwa anatia pale saini kabisa, ya? Tueleze jinsi saini ambayo imetiliwa kwenye karatasi inapeperushwa kutumia mbinu ya kidijitali, alafu kuna mtu anaikamatia kule hewani, anabadilisha matokeo na vile vile anabadilisha, yani anakuwa mpaka na hati sawa, the same handwriting na ya yule agent wako, na vile vile anakuwa pia na saini sawa na yule agent wako. Wakaelezwa tuonyeshe hata mmoja tu ambayo inaonyesha kuwa kuna labda ukaguzi ambao uweza kufanyika kwa uchaguzi. Hawakuweza kuonyesha. Na tuna vyombo vya kimataifa ambao walikuwa humu nchini kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa njia sawa. Na ripoti ambayo waliweza kutoa ni kwamba nchini Kenya wameweza kuwa na uchaguzi mmoja ambao kikweli unafaa kuenziwa kabisa, umekuwa wa uwazi kabisa, Ambapo kila mtu angeweza kuingia pale mtandaoni na kuona jinsi matokeo yanavyoingia moja kwa moja kutoka katika vituo tofauti kote nchini. Yaliyofanyika kufanyika, kukawa na sherehe ya kuweza kumwapisha rais ambaye ilifanyika na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuvikabidhi vyombo vya kuonyesha ishara ya mamlaka. Yeah. Aliweza kupeana vyombo vya ishara ya mamlaka kwa aliyekuwa anaingia uongozini ambaye ndio rais wa sasa wa Kenya, Rais William Samoei Ruto. Kilichofuatia ni kipi? Mmoja kati ya viongozi pale kwenye Azimio la Umoja ambaye ni Martha Karua akasema kwamba anachukua hatua nyingine kuelekea kwenye koti ya Afrika Mashariki, kwamba hakuridhika na uamuzi ambao koti ya juu zaidi nchini iliweza kutoa. Lakini kadri siku zilivyokwenda, wakatangaza kuwa basi kutakuwa na maandamano na wala hawamtambui William Samoei Ruto kama rais wa nchi ya Kenya. Na wakawa na vitu ambavyo wanashinikiza. Baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanashinikiza ni kufunguliwa kwa makavuzi ya IEBC, yani servers za IEBC. Na walipoona kwamba kidogo hiyo haishiki kasi na wananchi kidogo ni kama hawaridhiki, na hilo tu limetosha watu kuenda kufanya maandamano. Baadaye wakaja sasa kutaka IEBC na wale waliochaguliwa kufanya kazi ndani yake waweze kubatilishwa. Lakini ikumbukwe kwamba hata kabla ya uchaguzi wale waliokuwa na kazi kubwa na wakiwa katika upaumbele ya kuweza kuchagua makamishna pale kwenye niseme kamati hiyo ya uchaguzi, wale ambao walikuwa na upaumbele wa kuweza kuchagua makamishna kwa tume ya uchaguzi walikuwa ni hao hao Azimio la Umoja. Na itakumbukwa kwamba 4 kati ya makamishna wote waliweza kuwasilishwa na viongozi kutoka upande wa Azimio. Je, ni kipi ambacho kilifanyika ambapo sasa walipokosa uongozi sasa wanakuja kwa maandamano? Ni kipi ambacho hawakuridhika nacho, ila hali walikuwa na zaidi ya watu wanaohitaji kuweza kuangalia uwazi wa uchaguzi? Hilo kando. So walipoona kwamba labda wananchi hawaliegemei upande wao kwa kutaka masuala ya tume ya uchaguzi batilishwe, kwa kutaka masuala ya kwamba servers ziweze kufunguliwa, sasa mchezo ukaja ukawa gharama ya maisha ambayo ilikuwa kwa nambari 4 kwa yote ambayo walikuwa wanapigania, kusema kwamba gharama ya chakula imefanyaje, gharama ya chakula imeweza kupanda. Ila ikumbukwe kuwa gharama ya bidhaa muhimu, bidhaa rasmi ambazo tunahitaji kwa maisha, kwa mfano tukisema unga, maziwa, sukari na nini, vyote hivyo viliweza kupanda bei kwa hatamu ya aliyekuwa rais wakati huo, Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Ila wakati huo hakuna aliyefanya maandamano, hakuna aliyekwenda barabarani, na wale Waliokuja kuweza kulilia gharama ya maisha walijibiwa vipi? Waliambiwa kwamba vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine ndio chanzo cha kuwa na bidhaa kuwa ghali, na inanukuliwa mpaka ambapo kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga anawaeleza wapinzani wake kwamba hamna haja ya kubweka bweka kama mbwa. Uhuru Kenyatta naye kaeleza kabisa gharama ya maisha duniani kote inakuwa ni ngumu. Kipi kilibadilika wakati rais wa sasa William Samoei Ruto aliweza kuchukua hatamu? Na tujaribu kufanya ni wewe mwananchi ujaribu kufungua macho yako, ujue michezo ambayo wanasiasa hucheza nasi kama wananchi. Baadaye kukaja kuwa na maandamano, wakasema kwamba watafanya maandamano ya amani, lakini sote tukubaliane kuwa kwa yale maandamano hatukuona amani ndani yake. Tulichoona ni wananchi kutupia polisi mawe, kutupia polisi silaha, nao polisi nao vile vile kuwatupia wananchi vitoa machozi na pia risasi. Katika harakati ile kuna waliopoteza maisha yao na kuna wale ambao walijeruhiwa. Tunavyozungumza sasa hivi, kile kilichotoka kwenye taasisi za ulinzi ni kwamba polisi mmoja aliweza kuaga kutokana na masuala ya maandamano na takriban 305 walijeruhiwa. Upande mwingine, wananchi wengi walipoteza maisha yao kwa risasi moja kwa moja ama kwa majeraha ya risasi baadaye. Ikaeleweka kuwa ama ikakubalika kuwa mazungumzo yafanywe baina ya serikali na upinzani. Kamati ikawekwa, wakaanza mazungumzo, lakini ikawa ni kwamba kila mmoja alikuwa anasimamilia ugumu upande wake. Mazungumzo yale ambayo yalikuwa kwa kimombo yanaitwa bipartisan talks hayakufaulu. Wakarudi sasa tuelekee barabarani tena, kwa sababu gharama ya maisha imeweza kufanyaje? Imeweza kupanda. Kuna mengi ambayo ningependa kuzungumzia, maanake itazingatiwa pia. Rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta ndiye ambaye alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaunga mkono kabisa muungano wa Azimio. So yaliyofanyika yakafanyika. Bipartisan talks ikaja bila suluhisho. Ikawa upinzani wanasema wafuasi wao warejee barabarani. So swali ikawa, je, tukirejea barabarani hiyo inatosha kupunguza gharama ya maisha? Je, kuvaa sufuria kichwani itafanya bei ya unga irudi chini? Na wakati huo rais akawa anawarai wananchi, tafadhalini, njia ya kuweza kupunguza gharama ya maisha ni kuelekea shambani kulima, ili kama ni bei ya mahindi, maharage na vitu vyote hivyo ambavyo vinatoka shambani, gharama yao iweze kurudi chini. Na kikweli tusifumbie macho, kadri ya kwamba mambo hayakuenda tulivyokuwa tunatarajia, labda bei itapungua mpaka kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia, lakini iliweza kupungua. Hata bei ya gesi kwa sasa imeweza kupungua, japo si kwa kiasi ambacho sisi tunataka, lakini tunasema mgala muue na haki umpe. Kwa kizuri ambacho serikali imeweza kufanya tuwasifu, ila kwa mabaya ambayo pia watakayoweza kufanya tufanyaje? Tuyakashifu. Ndio ungwana, ndugu yangu. Tusiwe watu ambao wanaegemea upande mmoja na kuwa na itikadi kali, yaani unakuwa a sycophant.
Kiasi cha kwamba ukiambiwa kiongozi wako anatufanya wajinga, unakuwa mkali, unakuwa mtu ambaye anataka kuzua vurugu. Haifai. Nami napenda jinsi mbunge wa Suba Millie aliweza kuzungumza na kiongozi wa upinzani wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, akamweleza, manake wanamuita baba, akamweleza baba, tumejaribu maandamano kwa siku nyingi, watu wetu ndio wamekuwa wakipoteza maisha yao na mali yao. Ni muda ambao tujaribu tuje na mbinu nyingine, tujaribu tuje na njia mbadala ya kuweza kushughulikia matakwa na malalamishi ambayo tunayo. Sio hayo tu, hata baadaye viongozi wengi kutoka upande wa Nyanza na sehemu zile ambapo Raila ana umilisi zaidi, ana wafuasi zaidi, waliweza kumlilia na kusema imefika muda tuweze kubadilisha njia ya kufanyaje, ya kufanya mambo yetu ama kuwasilisha malalamishi ambayo tunayo. Kilichoshtua watu ni pale ambapo Raila Odinga aliweza kutoka waziwazi na kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu alikuwa kwa hapa nchini Kenya kwa siku mbili kwa minajili ya kuleta mkono wa buriani kati ya rais naye Raila Amolo Odinga kuweza kukaa chini na kujaribu kusuluhisha masuala ambayo ama changamoto ambazo zinawakumba wananchi. Na yeye akasema kwamba Rais Ruto akasusia kutana nao. Baadaye msemaji wa Ikulu Hussein akaja moja kwa moja na kusema kwamba kuna njia ambazo, yani utaratibu fulani ambao unafaa kufuatwa wakati kiongozi yeyote anataka kuwasiliana ama kuonana na kuzungumza na rais. Ingawaje hakuna rais ambaye anazuiliwa kuweza kutembelea nchi ya Kenya. Anaweza akatembea akaja huku kwa minajili ya labda starehe zake mwenyewe, biashara zake mwenyewe, anaruhusiwa. Lakini kama ni official visit ambayo anataka kuzungumza moja kwa moja na rais, kuna protocol, yani kuna taratibu ambazo zimewekwa za kufuata. Ina maana Samia yeye hakuja moja kwa moja kuweza kuleta ile wanachokiita negotiation. Na baadaye kwenye mtandao wa kijamii wa social wa Twitter, rais akamweleza kiongozi wa upinzani, mimi nipo radhi kama wataka kukutana nami, mimi nipo radhi na kukaribisha. Ingawaje waliokwenda kumpa mawaidha Odinga ni kama hawakufikisha ujumbe kwa njia ambayo inafaa. Maanake waliporudi wakasema ni njia ya madharau, kwa kimombo tunaita contempt, kwamba yeye anaalikwa kwenda Ikulu kuzungumza na rais kwa njia ya mtandao wa kijamii wa Twitter. Yeye aliona kama ni dharau. So ikawa kumbe wewe kile ambacho unachokitaka kama Raila Odinga ni kuweza kukutana moja moja na rais wa nchi William Ruto. Ni kipi ambacho labda mwataka muweze kuzungumza mkiwa wawili peke yenu kwa sehemu ya siri ambayo itakuja kuwasaidia Wakenya wote? Je, nyie wawili kukaa chini itasaidiaje gharama ya maisha kuwa nafuu kwa wananchi? Nami nafurahia mbunge wa Kikuyu Ndindi Nyoro kwenye hafla moja Aliweza kumweleza Rais Ruto, naunga mkono rais, wewe na kiongozi wa upinzani kukaa chini na kuzungumza, lakini ifanywe kwa macho ya umma, isifanywe kwa siri. Ifanywe kwa macho ya umma, mkae sehemu, kamera iwekwe pale na televisheni zote za kitaifa, wananchi wote waweze kutizama ni kipi ambacho ama ni yapi ambayo kiongozi wa upinzani anayo ya kukueleza ambayo yataweza kurahisisha maisha nchini Kenya. Isiwe kwa siri. Manake amesema ako radhi kukutana nawe, mkutane kwa sehemu ambayo ni ya wazi kabisa, kamera iwe pale, vyombo vya habari za kitaifa, kimataifa, yote yawekwe pale, tuweze kuona yanayoendelea, mazungumzo hayo. Wala hakuhitajiki mtu wa tatu kuingilia pale kati, manake ni shida ya nyumba, hauwezi ukamwita jirani kuja. Jaribu kusuluhisha. Nami naunga mkono zaidi. Kufikia hapo, sijui mwananchi umeweza kufunguka macho, sijui umeweza kugundua kwamba labda kuna ajenda fiche ya upinzani. Je, ni gharama ya maisha kweli wanachopigania? Je, ni uboreshaji wa jinsi kura inavyoendeshwa nchini wanachopigania? Ama je, wanapigania tumbo na mali yao? Je, wanapigania kutotozwa ushuru kwa kampuni zao? Je, wanapigania kuwa watu binafsi tu ambao wanafanya biashara fulani kiasi cha kwamba kunapoletwa ushindani inazua vurugu? Jiulize maswali hayo. Kisha iwapo una comment yoyote na maoni ya kwako chini ya comment section hapo hivyo unaweza ukakamatia. Mie kama kawaida niite Ahmad Khalifa, kijana wa mashavu mashavu. Napenda kutabasamu, nisichopenda ni unzimbwega. DURB Radio kwenye mitandao ya kijamii, pale kwenye Facebook tufuatilie DURB Radio, kwenye YouTube DURB Radio. DURB Radio ndio mpango mzima, kwa kimombo tunasema your ultimate experience. Kingine ambacho ningependa kugusia ni tunaona kulikuwa kuna nafuu kwa upande wa serikali na wale ambao wanaunga serikali mkono kuhusiana na hii bill ya FinanceBill2023. Tuwaona koti ya juu iliweza kuwapa nafuu na kusema sawa, we uplift. Waliosema kwamba hii sheria haifai kutekelezwa sasa wakawekwa huru, wanaweza wakaitekeleza. Nami ningependa wewe mwananchi, kabla ya kuunga mkono kitu na kabla ya kulipinga mswada fulani, hakikisha kwamba unaichukua kuisoma, kisha unafanya upelelezi wako, unafanya utathmini wako wa kindani, ndo ujue uzuri wake na ubaya wake, athari zake ni zipi. Ukigundua kwamba ina mengi mazuri, uweza kuiunga mkono, na yale mabaya uweza kutoa maoni jinsi inaweza ikaboreshwa na kuwa nzuri zaidi ya jinsi ilivyo. So tafadhali, kabla kuweza kuingia kupinga na kuunga mkono kitu, jitie usukani, ingia mle ndani, chambua kabisa, uweze kujua kutoka kwa kurasa ya kwanza hadi ya mwisho. Piga udurusu wako, piga utathmini wako, kisha toka na jawabu.
na jawabu ambalo litaweza kulisaidia nchi. I say, sina mengi ya kusema, ila kwa aliye na sikio amesikia, aliye na macho aweze kutizama. Mwisho wa siku, Afrika sote ni ndugu, wa kike wa kiume. Tuweke tofauti zetu kando, tupiganie Afrika, tuisogeze mbele, na Afrika tuwe na nguvu tulivyokuwa nayo karne zilizopita. Wakati ujao nikija, nitakufunza mengi kuhusiana na jinsi Afrika ilikuwa na nguvu hata kushinda kontinenti zozote zile ambazo zipo duniani. Kijana Mashafu Mashafa, niite Ahmad Khalifa. Hadithi zangu napozienzi ziite heka heka za Khalif. DURB Radio ndio mpango mzima. Peace out.